Hayo yamesemwa katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mihayo Juma N'hunga, katika hafla ya kukabidhi visaidizi kwa watu wenye ulemavu katika viwanja vya Mapinduzi Square. Amefahamisha kuwa serikali itaendelea kutoa fursa mbalimbali kwa watu wenye ulemavu zikiwemo ajira na kuwapatia mafunzo mbalimbali yatakayowasaidia kujiletea maendeleo. Katika hatua nyingine, Balozi Seif ameshukuru kampuni ya Cigarette Tanzania TCC kwa kushirikiana na idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar pamoja na jumuiya ya watu wenye ulemavu kwa mchango wao walioutoa kwa kutambua mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu ni nguvu kazi ya kipekee, na wakipewa zana na fursa vinavyohitajika wanaweza kufanya kazi na shughuli zao za maendeleo kama walivyo watu wengine.
Mkurugenzi wa sheria wa kampuni ya TCC Golden Kiliza akizungumza kwa niaba ya meneja mkuu wa kampuni hiyo amewataka watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa za kazi kwa kutumia vifaa hivyo. Mwenyekiti wa jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar Bi Mwandawa Hamis Mohamed ameiomba serikali kuangalia sheria ya utoaji wa huduma hizo zinazohusu kampuni kama hizo na kuzipitia upya ili ziweze kutumika. Aidha, mwenyekiti huyo ameushukuru uongozi huo kwa kujali hali ya watu wenye ulemavu kwa kuziomba kampuni nyingine kuweza kuiga mfano wa kampuni hiyo katika kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu inawia vigumu kupata haki hizo kwa ukamilifu, kutambua utu wao na kupewa fursa na haki sawa kama wengine. Kwa muda mrefu jitihada zilikuwa zikifanyika na jumuiya mbalimbali za watu wenye ulemavu katika kutetea haki.
Katika makabidhiano hayo, jumla ya watu wenye ulemavu 210 wamekabidhiwa vifaa hivyo vikiwemo baskeli za maringi matatu 50, viti mwendo 30, jozi za magongo 30 na fimbo. Mimi ni Afwa Hamad wa ZBC.